Katika viwanja vya shule ya msingi Kashai, kata kiu ya kushuhudia masumbwi inafanyika hapa na kuzikonga nyoyo za mashabiki wa mchezo huo ambao kwa takribani zaidi ya miaka 30 wamekuwa wakikosa burudani hii katika manispaa ya Bukoba.
Nilikuwa ni mpenzi sana wa ngumi, sijawahi kucheza lakini napenda sana ngumi, napenda mieleka, napenda football. Kwa hiyo kipindi chote ambao tulikuwa hatuna mchezo wa ngumi, binafsi kuna kitu nilikuwa nakikosa.
Tunaumia sana kwa kuona ngumi zinadorora, hazipo. Tulikuwa tunaumia sana.
Na hao ni wanafunzi wangu, tumemisi muda mrefu mchezo, lakini tunashukuru viongozi wamejitahidi sana kuweza kukusanyika na.
Pamoja na kuanza utekelezaji wa mikakati ya kuhamasisha mchezo wa ngumi kwa vijana, uongozi mpya wa mchezo wa ngumi mkoani Kagera unasema umeamua kufanya tamasha hilo la wazi ili kuzienzi siku 365 za uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani kama kiongozi aliyeamua kujitoa na kuinua sekta ya michezo hapa nchini.
Mtakumbuka alipoingia madarakani amekuwa akisaidia timu mbalimbali ikiwemo timu ya mpira wa wanawake. Kwa juhudi za rais wetu Mama Samia tumeamua kufanya tamasha la ngumi za wazi siku ambayo ametimiza mwaka mmoja akiwa madarakani. Tunamtakia maisha marefu na yenye baraka, na bila ubishi 2025 tunaenda na Mama Samia.
Licha ya kuanza kupiga hatua moja mbele, lakini bado mahitaji ya wanamichezo hawa chipukizi ni makubwa.
Kiukweli nimefurahi sana na ninachokiomba labda serikali tuangalie kwa jicho lingine la huruma ili tupe vifaa, maana mazoezi tunao na vijana tumejituma kwa ajili ya mchezo, tunajitoa, yani tunajisacrifice maisha yetu kwa ajili ya ngumi tu.
Charles Mubea, TBC, Bukoba.